Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo, tukiwa tunazungumzia saratani ya mlango wa kizazi ama wengine wanapenda kuita saratani ya shingo ya kizazi, Kiingereza ikiwa ni cervical cancer. Ndani ya studio madaktari wawili leo wanatuhamasisha na kutupatia nasaha nyingi tu kuhusiana na ugonjwa huo, na pia tunaye Mama Njeri ambaye yeye kwa wakati mmoja aligundulika kwamba ana tatizo hilo, lakini kwa hivi sasa yuko buheri wa afya kama tunavyomuona. Daktari, nije kwako. Umetuambia kwamba saratani hii inasababishwa na kirusi. Kirusi kile kikishaingia ndani ya mwili huwa kinafanya nini na kinakwenda kuathiri sehemu gani ya mwili?
Yes, kirusi ya HPV hasa hiyo types ya 16 na 18 huwa wakiingia ndani ya mwili. Kuna hizo parts za mwili ambazo zinakuwa na hizo receptor kama nilivyosema hapo awali, hasa hapo kwenye mdomo ya shingo ya kizazi hapo kuna vitu ambavyo tunaita ni epithelial cells. Kuna hiyo squamous cells, seli za squamous ambazo ziko hapo kwenye hiyo kwenye mdomo ya kizazi na alafu ikafika hapo kwenye hiyo ambao wanasema ni saratani ya pale kwenye wanasema saratani ikafika hapo inabadilisha hizo cells za hapo.
Ndio maana pale kunakuwa na umbile tofauti kama tunavyoona kwenye
Yes, tofauti. Inabadilisha hizo cells na halafu zinaanza kujidevelop isiyokuwa ya kawaida. Zinaanza kujiunga, zinajaa hapo na alafu zinaanza kudevelop isiyokuwa ya kawaida. Na hizo cells za kansa unakutana kama azo hazikufi. Hivi kila mara wakati cells za mwili ziko hapo zinakufa and then zina regenerate tena. So zinakufa alafu zinaunda zengine seli za mwili. Lakini sasa ukishaafektika na seli za kansa inabadilisha hizo normal cells za mwili na alafu hizo zinakuwa zenye zitabaki hapo permanently.
Sasa seli kama zile za saratani ina maana kwamba itakuwa pale pale ama itakuwa ni ya kuenea baada ya muda?
Yes, ndo hapo sasa tafiti zinatuambia kama seli zinabaki hapo kwanza ambapo zimekuwa, alafu zinakaa kwa muda hata 10 ama 20 zikiwa hapo bila kusababisha mabadiliko yoyote. Ndio unaenda kutana hata watu mtu ambaye ameshaathirika na hiyo kirusi ya HPV anabaki miaka nyingi bila hata kupresent na symptoms. Anabaki miaka mingi bila kupresent any sign, any abnormality. So atabaki pale bila sign yoyote, alama yoyote ya saratani. And then kama mwili yake sasa haijaweza kukabiliana, kwani wanatuambia kama asilimia 80 ya watu ambao wamekutana na kirusi cha HPV watapona bila matibabu yoyote, itaisha yenyewe kama kinga ya mwili yake iko vizuri. Yep.
Kwa hivyo ina maana kwamba wanawake wengi wana hivi virusi ndani ya mwili, lakini pengine wanasaidiwa kwa sababu kinga ya mwili.
Yes. Kinga ya mwili iko vizuri, iko sawa. Na ndo hapo tunahamasisha watu kwenda kufanya uchunguzi, kwani akifanyiwa uchunguzi anaanza sasa kufanya follow up. Wanaanza kumfuatilia kila mara, wanafanya uchunguzi hapo kuangalia, je, hiyo kitu kimeendelea ama kimeclear kenyewe.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. Njeri, pengine nije kwako. Wewe ulijuaje kwamba pengine kuna dalili zozote ambazo ulianza kuzipata mpaka ukajipeleka hospitali ukasema niangalieni, ama ilikuwaje kuwaje mpaka ukafika hospitali ukafanyiwa huu uchunguzi ukaonekana kwamba una hivi virusi?
Ile kitu ilinifanya nichukue jukumu ya kwenda kupimwa ni vile nilikuwa naona wamama wengi wanaathirika. Sasa hata mimi nikahofia, nikaona wacha niende niangaliwe mapema ndio nijielewe. Sasa ndio kwenda kuangaliwa nikapatikana niko na hizo viini. Lakini wacha nikuambie, unaona ku accept inakuanga ni jambo gumu sana. Kwa sababu sasa unapoambiwa uko na hizo dalili, unaanzaga kuhofia Unaona ni kama unaweza kufa.
Yaani wewe ulijipeleka mwenyewe hospitali kisha baadaye unakuja unaogopa.
Nilijipeleka, lakini saa zile niliambiwa hivyo pressure ilianza kupanda.
We?
Sikukuwa na shida ya pressure mbeleni, lakini wakati niliambiwa hivyo ilianza kupanda. Nikifikiria sasa nitaanza wapi, nitamalizia wapi. Lakini wacha niseme Mungu alinitengenezea njia na nikatibiwa. Lakini kabla nitibiwe nilipitia masaibu. Saa zingine juu sikukuwa na pesa, unapatana na daktari mwingine anakuongelesha vibaya. Na unajua sasa mtu akiwa kwa hiyo hali, hata ningesihi hawa madaktari juu mtapatana na watu wako na hizo mashida, mkipatana na wao mnawaongelesha vizuri. Juu sasa daktari, kuna daktari mmoja nilienda kuomba usaidizi kwake, alinipeleka kwa chat. Sasa unaona, sasa unafikiria usaidizi yako iko kwa daktari.
Naam.
Sasa ukienda kwa daktari anakupeleka kwa chat. Anakuambia unaona hii chat, sasa wewe uko kwa hii stage. Na ukiendelea kucheza utafika kwa hii stage, utaendelea ufike hapa na utakufa na tukusahau. Sasa si unaona huyo mtu anakumaliza?
Huyo ni daktari huyo.
Daktari.
We?
Huyo mtu
Ukitoka hapo tayari wewe akili yako unaona mimi ni Mungu tu nategemea.
ni kama unaenda kukufa. Sasa ndio nilikuwa na sihi hawa madaktari waelezee madaktari wenzao. Juu hii ni disaster na hakuna mwenye haiwezi pata. Wakipatana na mtu kama huyo wanamuongelesha vizuri, at least wanampea moyo.
Dr. Nafula, kesi hiyo imekuja. Utaihandle namna gani ili kumpatia moyo pengine hata mama mwingine ambaye yuko pale nyumbani na amepitia masaibu kama ya Njeri? Mtu akishaambiwa kwamba ana hii saratani, tunazungumzia saratani hii, wacha saratani nyingine, kitu cha kwanza mnamshauri afanye nini?
Sasa wakati tunapata saratani ya shingo ya uzazi, mara nyingi ukiangalia historia ya hii saratani, ilisemekana kwamba hii saratani iko kwa wingi kwa wale wanawake ambao wako na wapenzi wengi ama ambao wako na virusi vya HIV ama ukimwi, ambao kinga ya mwili iko chini. So changamoto ya kwanza inakuwa ni ile stigma. Sababu katika familia, katika hata mgonjwa mwenyewe ama katika jamii, hii saratani watu hawataki kuizungumzia sana, sababu hata daktari pia ametuelezea kwamba ni ugonjwa ambayo inasambazwa na njia ya ngono. Kwa hivyo ni topic ambayo watu wengi hawataki kuzungumzia. Lakini vile Njeri ameeleza, tukipata mgonjwa, jambo la kwanza ni kukubali kwamba kuna shida na kukubali ugonjwa uko stage gani na matibabu ni ipi. So ushauri ambao tunapeana kwanza mgonjwa akija kwa kitengo chetu cha Tiba Shifa ni kumwelezea juu ya ugonjwa, ugonjwa umesababishwa na nini, matibabu ni aina gani, matibabu yenyewe inapatikana wapi, kuna changamoto ya kifedha, matibabu yenyewe itagharimu pesa ngapi, wataalamu wako sehemu gani, na kule mgonjwa anatoka kuna support ambayo anaweza pata kwa hospitali, kwa jamii. So ushauri unaanzia hapo.
So ningetaka,
Sasa Njeri, unatueleza kwamba wewe ulipata matatizo ama daktari nataka kuongeza?
yes, mimi nilitaka kuongeza kitu fulani. Nadhani mwanzoni wakati anapokea hiyo habari kama kunaweza kuwa viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi, yes, ina affect psychologically, kisaikolojia inamuaffect. Na wengi wa wagonjwa ambao inagundulika kama wana viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi, unaangalia kama ukimwambia kwa lugha bora anaishikilia poa tu na alafu anaenda nyumbani, anasema basi mimi nimekufa. Wengi wanasema kama amekufa tayari, kwani saratani haina tiba. Lakini saratani ikigundulika mapema ina tiba. Na hiyo daktari ambaye alitumia hiyo chart na alafu akatumia hiyo lugha, nafikiri itakuwa ni moja ya tactic ya method ambayo ameuse ili amulete woga na afuatilie matibabu kabisa ipasavyo.
Lakini sasa daktari, unajua watu wanachukulia taarifa tofauti. Mwingine anaweza ukamtia woga vile na hana mapeni pengine ya kwenda katika matibabu ya stage ya pili, aseme mimi sina, basi wacha nikakae.
Yes. Hiyo ni mimi tu kufikiria kiharaka haraka, daktari, lugha ambayo daktari alitamani kutumia ili imuletee kitishio fulani, aendelee na matibabu, asiachie hapo. Yeah. Na nilipenda nirudi nyuma kidogo Kuhusu umri wa the scale ya age ambayo watu wanapata saratani. Mwanzoni hata saratani zingine zote zilikuwa zinawapata watu ambao wamekuwa na advanced age, lakini siku hizi mambo yamebadilika kabisa. Na leo saratani, okay, since nimeanza kufanya kazi hapo St. Francis Hospital, nimehudumia karibu watu watatu ambao wanakuwa kwenye 20s age ambao wako na tayari na hizo viashiria.
Miaka 20.
Yes.
We.
Yes.
Na hawa ambao umewahudumia wewe walikuwa wamekuja ikiwa stage gani?
Wao wanakuwa mwanzoni, lakini unaangalia kweli anakuwa ni suspect case. So na wengine anakuwa hata ni mjamzito. Sasa hiyo unapenda hata aendelee kidogo ili uanze kumsaidia sasa kutafanya uchunguzi, kwani hatuwezi tukaconfirm kama ni cervical cancer before hatujafanya uchunguzi ya hiyo ya biopsy, ya pap smear, hatuwezi tukaconfirm wala HPV test.
Okay. Sasa mtu anapopata saratani hii, wakati ambapo zile seli ambazo zimekwenda zikakaa pale katika mlango wa kizazi zinapoanza kujizalisha pengine kwa kasi, maanake umesema mtu anaweza kukaa muda mrefu bila kupata dalili. Huwa ni dalili gani mtu akianza kuzihisi ajue kwamba hili ni tatizo? Kwa nini nauliza hivyo? Maanake kuna mtu hapa ananiambia, Bwana Hamisi, muulize daktari kama kutoa uchafu wa white katika uzazi inaweza kuwa saratani ya kizazi. Sasa watu wana hamu sana ya kujua, nitajuaje kwamba mimi ninavyo hivi virusi ndani ya kizazi changu na dalili hizi nitakazozipata itakuwa ni kiashirio cha tatizo hili?
Asante sana, hiyo ni swali nzuri kabisa, kwani tumesema mwanzoni inachukua muda kabisa mrefu ili uanze kupata dalili. Na nini inakuwa dalili ya hizo saratani ya shingo ya kizazi? Mwanzoni inakuwa ni kutokwa na maji ya ambayo ina harufu mbaya. Maji maji yanatoka ukeni ambayo ina harufu mbaya, wengine nafikiri hata amejikojolea. So inakuwa ni sign moja ambayo inakuwa inakuonyesha kama inatakiwa uende kwa matibabu, uchunguzwe kabisa na daktari. Sisi wakati tunasoma wanatuambia kila mwanamke, hata mwenye atakwambia kichwa inauma, inabidi uchunguze hiyo saratani, uangalie cervix yake ikoje. Matibabu yanaweza kuwa hiyo kichwa inaweza kuwa imetokana na kitu kenye ambayo kinatokana na cervix. So kila mwanamke, yes, na kweli tunapata changamoto sana. Kwa hiyo anasema, daktari, mimi nimekuja tu tumbo inauma. Kwa nini unataka enda kuangalia huko chini tena? Lakini ni ya muhimu.
Mwanzo mwanamke akitajiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi huko chini, sijui Nafula wewe ulipokwenda, ati Nafula Anjeri, ulipokwenda ukaambiwa lazima tufanye uchunguzi huko chini, ulikuwaje?
Yes. Yes.
Mimi sikukuwa na uoga kwa sababu, wacha nikuambie Mwanahamadi, kuna mahali inafika unaona sasa hakuna otherwise, na mficha uchi hazai.
Kweli.
Sasa ukiogopa utasaidika aje?
Kweli.
Sasa sio utakufa tu polepole.
Kwa hivyo wewe ulikuwa ushaamua kwamba mimi nataka kujua hali yangu, na nadhani ni uamuzi bora ambao ulifanya, sivyo
Mimi
Kabisa.
daktari?
nilikuwa nimeshaamua, alafu nilikuwa naelewa hiyo kipimo inapimwa kupitia njia gani. Kwa hivyo nilikuwa naelewa ni kitu gani naenda kufanyiwa.
Kwa hivyo ulikuwa tayari umeshapata hamasisho kuhusiana na ugonjwa huu. Endelea daktari kuhusu.
Yes, kwa yeye ambaye ametokwa na uchafu mweupe kwa ukeni, kuna wenye ambayo inatoka ni normal to discharge ambayo inatoka, lakini wengine inaanza kubadilisha rangi, inaanza kutoa harufu mbaya. Lakini kwa vyovyote ni muhimu kwenda kwa daktari, aende mpime kwanza, ndo atajua kama hii sio ya alama mbaya ya saratani, wala hii ni hizo fungus tu, hizo fungal infection ndo inasababisha hiyo uchafu kutoka ukeni.
Ngoja kidogo daktari, usitutatize maanake utatufanya kutokwa na umajimaji mzito kwenye uke. Nadhani ni kitu cha kawaida. Pengine kiwe kina hali gani ndio ujue, pengine kama ni rangi imebadilika, ni harufu.
Yes.
Maanake ukituambia hivyo leo sote tutajaa hospitalini.
Harufu.
Maanake mwanamke katika sakoli yake ile, saikoli yake anakuwa na wakati ambapo umajimaji unatoka mwepesi, wengine unakuwa ni mzito, lakini pengine ukifika kiwango gani huu ute ama huu ute mweupe ndio utakuwa una shaka.
Yes, kwanza ukiwa umeongezeka kiasi ambayo unaanza kujikuta hauwezi kutembea hata bila pad. Hiyo imekuwa nyingi.
Ina tatizo hii.
Yes. Na the way ambayo nilisema hapo awali, kama inaanza kutoa harufu mbaya. Wengine wanasikia kama anasema hapana, mimi nasikia kama ninanuka samaki ambayo imeoza. Wengine wanasema hivyo. So ikishaanza kutoa harufu mbaya, inabadilisha rangi. Huwa tunajua kama ni inaweza kuwa mucoid clear discharge, yengine inaweza kuwa ni whitish tu. Lakini sasa ikishaanza kuwa tena kama maziwa mgando inakuwa nyingi huko ndani, nayo ni tatizo.
Sasa unaangalia texture pia.
Yes. And then sasa na hizo rangi na sometimes inasababisha kuwashwa, so inatakiwa kujua ni nini. Yes, yengine dalili ambayo inakuwa ni kutokwa na damu kipindi ambapo sio ya hedhi. Unatokwa na damu ambayo zisizoeleweka, you are not pregnant, na alafu sio you are not on your period, lakini damu zinatoka. So hiyo ni yengine dalili. Yengine wakati kipindi ya kujamiana, wengine wanaanza kupata hizo damu. Wakati anajamiana tu kidogo, damu inatoka. Wakati anajamiana kidogo, damu inatoka. Vile vile anaweza kuwa na maumivu ya tumbo ambayo inaweza ika-affect hata na mgongo. Wengine wanasema mgongo inauma sana. So inabidi aende kwa daktari na achunguze hizo dalili kama hazitakuwa za hizo saratani.
Kwa hivyo mgongo unaoambatana na maumivu ya tumbo inaweza kuwa.
Yapo. Ndio.
Mbali na hivyo
Ningependa kuongezea, ndio maana tunasihi wanawake wote ambao wanashiriki ngono kila mwaka waende wakafanyiwe pap smear. Kwa sababu vile daktari anaelezea, saa zingine kuna ishara ya saratani na saa zingine hakuna. Na mwanamke akingoja hadi aanze kuwa mgonjwa, wakati mwingine tutapata hiyo saratani kama imeshasonga mbali. Kwa hivyo kama ukisikia mfano wa Njeri alienda check up na wakafanya pap smear wakapata kuna shida. Kwa hivyo tunahimiza wanawake kila mwaka waende wakafanyiwe pap smear.
Pengine daktari utufafanulie tu na kuwaelimisha watu, maanake watu wakisikia pap smear kama tulivyosema hapo awali, ukimwambia mwanamke tu from nowhere, wewe nenda kafanye pap smear ili tupime iwapo utakuwa una virusi hivi vya HPV, haitamuingia akilini haraka. Vipimo vile mnavifanya vipi na vinachukua muda gani, na matokeo yake pia yanachukua muda gani kutoka?
Ndio. Asante sana kwa swali. Pap smear ni kipimo ambayo inatusaidia hasa leo, inakuwa ni kipimo ambayo tunafanya kila mara kwa kwenda kuchunguza hizo saratani za shingo ya kizazi. Huwa pap smear tunafanya kwanza, tuna visualize, tunaangalia shingo ya kizazi, na hiyo shingo ya kizazi tunaangalia tukiweka kifaa ambayo inatupatia njia, the view ya hiyo shingo ya kizazi. Hiyo kifaa tunaita ni speculum. Na hiyo speculum tukishaiweka ndo tunaangalia kwa macho ya binadamu, you can see but hauwezi uka conclude kama huyu mtu ana tatizo ya saratani ya shingo ya kizazi ama hana. Sasa inabidi kuchukua hizo mucus, hizo discharge ambazo zinaweza kuwa hapo kwenye mlango ya kizazi. Huwa pap smear tunaanza kuchukua kwanza hizo ambazo ziko kwenye ukuta wa uke, alafu tunachukua na ingine ambayo tunachukua hapo kwenye mlango ya kizazi kwa nje tu. Lakini sasa unajua kuna hiyo nani ya seli ya the way to describe. Kuna hiyo seli ya nje, columnar junction nani ya cell na hiyo squamous cells. So kumbe inabidi tuangalie na kengine ka brush kidogo kenye kataingia kwa hiyo mlango wa kizazi, ambapo tunachukua hizo seli za ndani. So kuna cells za nje, seli za nje na seli ya ndani. So hiyo brush inatusaidia kuchukua seli ya ndani. So hapo tunaenda kuiotesha, waenda fanya cytology, na huwa inachukua wiki moja kwenda mbili, results zimeshatoka kwa histopathology. Na mtu anaweza kuchukua result na anaanza kufanyiwa follow up.
Okay, daktari, mtu asipokuwa makini kufanya pengine hivyo vipimo kuweza kujua dalili zikaanza, akapuuza zile dalili kama ulivyotuambia kwamba kuna maumivu, mtu akaenda tu akatafuta dawa ya maumivu, anaumwa na mgongo akatafuta dawa ya kumaliza maumivu ya mgongo, ana mwasho pengine akaenda akatafuta dawa tu za maduka ya dawa akatumia. Kuna hatari gani ya kutopata matibabu kwa wakati unaofaa?
Yes, kila mara tunahimiza watu kuja hospitali kupima, hata asisubiri dalili yoyote, aje akapima. Kwani kila mara tunasema saratani Kansa inatibika ikigundulika mapema kwenye early stage, inatibika kabisa.
Njeri ni thibitisho.
So yes. Tatizo ni kwamba watu wanakuja imesha spread kwenye hata viungo vingine vya hiyo mfumo ya uzazi, na vingine vimeshaenda hata kwenye mapafu, vingine vimeshafika sijue kwenye ubongo, kwenye brain, na vingine vimeshafika kwenye ini. So unaenda kutana, hiyo ndo hatari ya kwanza ya kutokuchunguza hali yako ili igundulike mapema. So ikigundulika mapema unaweza ukaishi maisha yako, hasa wale wasichana wadogo ambao bado wanahitaji kuendelea na maisha ya kuzaa ya nini, ni vizuri igundulike mapema, kwani ikishaenda kwenye stage za kuendelea itabidi sasa kutoa hiyo kizazi, kutoa hiyo nyumba yote ya mtoto. Na sasa kama ni umri mdogo, unajua napata changamoto sana kwenye maisha, kwani in the future utapata tatizo ya kutokupata mtoto. So lakini ukigundulika mapema watakutibu na utaendelea na maisha yako ya kawaida.
Okay. Sasa pengine Nafula nije kwako. Wakati mtu anapokuwa na saratani ya kizazi, ya shingo ya kizazi, huwa vile alivyotueleza daktari ni hayo maumivu na pengine kutokwa na damu. Nyinyi mnapokuwa mkizungumza nao, mnawashauri kufanya nini katika hapa tunazungumzia wale ambao washafika zile stages ambazo hakuna tena tiba. Hapa sasa ni kudhibiti ugonjwa. Nadhani hapo ndio tiba shifa pia inakuja inaingia.
Tiba Shifa.
Watu kama wale huwa mnawashauri nini? Na huwa unaona ni mambo gani ambayo wanapitia ambayo usingependa wengine wapitie, ndio maana tuwashauri kwamba wachukue tahadhari mapema.
Changamoto ya kwanza ni upande wa matibabu. Saratani ya shingo ya uzazi ikipatikana mapema, matibabu inakuwa kidogo. Kwa mfano, unapata mgonjwa atafanyiwa upasuaji peke yake. Ikiwa imeenea sehemu zingine za mwili, atahitaji chemotherapy, atahitaji radiotherapy. So matibabu inaenda ikiwa mingi with more side effects, sababu hii matibabu yote inaleta madhara kwa mwili. Changamoto ya pili inakuwa uhusiano katika familia. Wanawake wengi ambao wanapatikana na hii saratani, wengi wao waume wao wanawaacha. Vile tumesema kuna stigma mingi na inahusika na hii saratani, na ndio tungependa wale ambao wanatusikiza wajue kwamba mtu yoyote ambaye anashiriki ngono anaweza kupata saratani ya shingo ya uzazi. Haimaanishi kwamba ako na wachumba wengi ama mume wake ako na wachumba wengi.
Sasa hapa kejeli ni kwamba wewe umeletewa ile saratani, aliyokuletea yeye, ukishapata hii saratani anashika njia. Kwa hivyo hapa ni wewe mwanamke uchukue hatua.
Anaondoka.
Endelea kutueleza.
Ugonjwa pia ukisambaa, wagonjwa wanakuwa na symptoms nyingi kwa mwili. Unapata kwamba wana uchungu, wanapoteza kilo ya mwili, wanashindwa kukula. Saa zingine hiyo ugonjwa hata ikienda kwa uti wa mgongo wanashindwa kutembea. Kwa hivyo ugonjwa ukizidi, changamoto zinazidi pia. Ndio unaona tunasema tukipata saratani mapema inaweza kutibiwa. Tiba Shifa tunapeana kutoka wakati ugonjwa umepatikana hadi mwisho. Kwa wale ambao wako na early stage, mara mingi tunawasaidia kufanya uamuzi, kujua mambo kuhusu matibabu, kuelewa juu ya ugonjwa na pia kuzungumza na familia zao waelewe. Kama hawa wazee ambao wanatoroka, wanahitaji kuelewa hii saratani inatoka wapi.
Na familia wale ambao wanaishi nao, wale nao pia huwa mnawazungumzisha vipi?
Wanaishi na mgonjwa sababu tuna mwanzo lazima tupate ruhusa kutoka kwa mgonjwa ili tuzungumze na familia yake.
Maanake wengine huwa hawataki.
Sababu unaona hii ni it's a sensitive issue. So tunahitaji kupata ruhusa kutoka kwa mgonjwa ili tuzungumze na familia na pia mgonjwa atuelezee ni kiwango gani tutapeana ujumbe. Kwa sababu wanawake wengine tunawapata wako pia na HIV na saratani ya shingo ya uzazi. Na unaweza pata familia labda haijui. So hatuwezi kaa na wao tuanze kuongea bila kujua mgonjwa angependa tushauriane nao kivipi. So kwa familia mambo ambayo tunapenda waelewe ni jinsi ya kushughulikia mgonjwa, jinsi ya kuongea na mgonjwa, lishe ya mgonjwa, jinsi ya kumsaidia. Sababu pia vile Njeri ameeleza, watu wengi wakipatikana na saratani, familia zao unasikia wakisema huyu anaenda kukufa. Na kwa vile pia matibabu yenyewe ina gharama, kuna wale wagonjwa tunapata wanakataa kutumia Fedha kutibiwa sababu wanaamini watakufa. So badala nimalizie familia pesa ama tuuze mashamba tutibiwe, wacha nibaki na ugonjwa.
Swala tata hilo, swala nyeti. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutoe nafasi kwa upande wa pili kwa matangazo ya biashara, lakini wewe usiende mbali. Kumbuka kwamba tunarejea muda usiokuwa mrefu kuendelea na mada, na pia tutafungua laini zetu za simu. Iwapo una swali lolote ungependa kuliuliza moja kwa moja, utatumia nambari hizo ili kuwasiliana nasi hapa ndani ya studio. Mbali na hivyo, pia kuna nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Zote hizo tutazitumia ili kuweza kuwasiliana, kupata ufahamu zaidi kuhusiana na saratani ya shingo ya uzazi.